Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, maswali yanaendelea kuibuka kuhusiana na kifo cha mwanablogu na mzungumzia Albert Ojwang ambaye aliweza kuiaga dunia, na wengi wa Wakenya wanajiuliza maswali chungu nzima, wanasema kwamba je, itakuwaje mtu ameweza kukamatwa kisha baadaye anapatikana kwenye kituo cha polisi akiwa ameiaga dunia? Ni maswali ambayo wengi wa Kenya wameweza kujiuliza, huku wakiendelea kuilaumu serikali ya Rais William Ruto kuhusiana na matukio haya ambayo yamewacha Wakenya wengi vinywa wazi. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa uchunguzi unaendelea kuhusiana na kifo cha mwanablogu huyo, huku wale ambao ni wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wakisema kwamba huenda ni siasa ambayo inachezwa pale, lakini baadhi ya viongozi kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wanasema kwamba serikali haijaweza kuhusika kwenye mauaji hayo. Lakini siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia watu wengi wamekuwa wakitekwa nyara na wengi wao wakiweza kupoteza maisha yao, na sasa maswali yanaendelea kuulizwa, je, ni nani ambaye aliweza kumuua ama kumwangamiza Albert? Ndiyo maswali ambayo wengi wa Kenya wanajiuliza. Je, ni serikali, ni upinzani ama ni maafisa wa polisi? Ndio maswali ambayo wengi wa Kenya wanajiuliza, lakini kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea kutoka kwa yule ambaye ni inspekta mkuu wa polisi, namzungumzia Douglas Kanja, wanasema kwamba wanaendeleza uchunguzi kuhusiana na kifo cha mwanablog huyo Albert.